Tumeitwa na tumebarikiwa na tunabarikiwa ili tufanyike kuwa baraka. Hilo tu ndio kusudi la Mungu katika maisha yetu. Na ni heri wale watakaojua kwa hakika ya kwamba tunabarikiwa ili tuwe baraka. Yaani ukijua kwamba unabarikiwa ili uwe baraka, hautaishi maisha ya kienyeji, lakini hautaishi maisha ya ubinafsi. Mungu amekupa vitu si kwa ajili yako peke yako, ni kwa ajili ya wengine. Na heshima yako inabaki kuwepo kuwa ni heshima kwa sababu ya watu wengine. Inaleta maana ya maisha yako, si kwa sababu ya vitu vingi ulivyonavyo vya kwako binafsi, ni kwa sababu uligusa maisha ya watu kwa kiwango gani. Hiyo ndio inayoweza kumesha au kupima ile baraka ambayo Mungu ameiweka katika maisha yako. Lakini kuna watu ambao wako kama drip ya malaria na mgonjwa, ambayo huwezi kuigawanya dozi ya malaria ukampa mgonjwa mwingine pale hospitali ya KCMC au Muhimbili, lakini drip ya mgonjwa inatoka kwenye chupa inaenda kwake peke yake. Na baraka ya Mungu haiwezi kuwa kama drip hata siku moja. Mungu anatubariki ili tufanyike kuwa baraka. Wakati fulani nilikwenda kuhubiri nchi fulani, na nikaenda kwenye hilo kanisa. Matajiri wapo tu, lakini mchungaji wao hana gari. Hapo nje wamepaki magari mengi, lakini mchungaji wao hana gari. Lakini pia huko kanisani kila mtu anakuja na kiti chake. Kiti, wanakuja na viti na familia na magari anapaki pale nje, kila mtu anashuka na kiti chake. Ambao hawana kitu wanasimama, wanaondoka baada ya ibada, wanaenda nyumbani. Mimi nikaona kitu cha ajabu kabisa. Nikahubiri pale. Mtu mmoja tu baada ya mahubiri akanifuata pale nje. Ni mkandarasi mkubwa. Anaagiza vitu kutoka Dubai, kutoka China, ana makontena na mengine hata alileta alafu viti vikakataliwa. Yaani ameleta viti, kontena limekaa pale miaka 5, analo kwenye yadi yake. Lina viti zaidi ya viti 3000 na kanisa lilikuwa linahitaji almost viti 1500 tu. Baada ya mahubiri ndio anaenda kuniambia, mchungaji, nakuomba ufike nyumbani kwangu. Ananiambia, unajua tenda zangu zote zimefunga, maisha yangu yote yamefunga, nina makontena hayaendi, nimeleta bidhaa zimenidodea, nyingine zimekataliwa. Sasa analeta, naenda anakuta, anamwambia wewe unaenda kanisani kila siku, unaona watu hawana viti, umeleta makontena mpaka viti vina expire kwenye makontena, unataka nini? Anasema sikuwahi kufikiri kwamba naweza nikatoa. Kwa sababu kwenye kanisa Mungu pia anawabariki watu ili wafanyike kuwa baraka kanisani. Hayo makofi hayatoshi, mpige anayeeleweka. Na wakati mwingine mchungaji anaweza akahubiri akafundisha, lakini watu wamekaa na baraka zao. Na mimi sasa hivi nimemaliza kutoa baraka hapa, ninainua mikono yangu kuwabariki na mmebarikiwa, lakini nakuomba baraka ufanyike baraka. Mwambie jirani yako, mchungaji amekubariki asubuhi ya leo ili ufanyike baraka. Sasa kazi yenu ni kupokea baraka tu na mnaenda kubarikiwa, alafu mnanyamaza kimya. Mwisho zinakuwa ni mabomu, zinalipuka ndani. Baraka inalipuka kama transformer, inakuunguza. Unajikuta kwamba unaishi kwenye laana na kila kitu unachokifanya hakifanikiwi. Mungu akupe neema ya kufanyika kuwa baraka. Sema amina. Na nataka pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Ufanyike kuwa baraka. Lakini pia lile ambalo nataka niliseme asubuhi ya leo, Afrika, tujifunze kujua ya kuwa kuna watu ambao Mungu anawapa majina katikati yetu na katika familia zetu za Kiafrika. Hawa watu tuwapende, tuwaombee, tuwatunze na tujue kabisa ya kwamba tunaishi chini ya baraka zao. Lakini kitu cha ajabu sana Afrika, Mungu akikupa jina unawindwa namna gani uondolewe from the family level, kutoka kwenye familia. Na haikuanzia hapa, hata jina la Yusufu tu ndugu zake walisimama kuhakikisha namna gani wanamfuta, lakini baadaye walikwenda kumtafuta Misri, wakalishwa, wakaenda wakiwa wana njaa. Na mimi nataka nikuambie hivi asubuhi ya leo, sijui kwenye familia yenu, Lakini najua kila familia Mungu hajaiacha, ameweka mtu pale kwenye ile familia. Heri wale watakaokubali kupokea ile baraka na kumwombea na kumtia moyo na kutembea kwenye hiyo baraka. Lakini mara nyingi unakuta kuna maneno, lawama, wengine wanaapiza. Wewe unaapiza baraka iliyoko kwenye familia yenu. Tutaona, tutaangalia mwisho wako. Kuna siku utafilisika, kuna siku vitaisha, havitakaa viishe hata siku moja, havitakaa viishe. Na mimi nawaambia wale ambao mmebeba baraka za familia, hata siku moja msiogope foleni ya mahitaji. Wewe ni kisima, usiogope foleni ya ndoo. Ndoo zitajaa na kisima kitabaki na chemichemi itaendelea kuwepo. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ndoo nyingine zinazokuja kwenye kisima ni ndoo za plastiki. Ndoo nyingine ni ndoo za chuma. Na zile za chuma zinapiga kelele. Lakini nataka nikuambie za chuma zitajaa na za plastiki zitajaa na kisima kitabaki na chemichemi itaendelea kutoa maji, maana wewe ni chemichemi. Na ninajua umejeruhiwa sana na maneno ya kulaumiwa kwenye familia, lakini wewe ni kisima. Oh my God, oh my God. Wewe ni chemichemi, usiogope. Lakini wale ambao Mungu amewapa majina, kuna majina ya nyuki, kuna majina ya nzi. Amua leo katika jina na nafasi, jina ambalo una sign, ukisaini tu cheki ya mtu inatoka ya bilioni 1, nafasi ya kuajiriwa inatoka, nafasi ya kwenda shule inatoka, nafasi sijui ya kitu gani hivyo, una saini tu, signature tu, mtu anatoka hapa kwenda mahali pengine. Mungu amekupa hilo jina, na jingine ni baya kama la mchungaji wako la Kichaga Eliona, yani halina hata maana, lakini Mungu amelitia muhuri mwenyewe. Ni la kilugha, si jina zuri sana, la kilugha. Wengine mna majina ya Kinyakyusa, wengine majina ya Kimasai, wengine majina sio ya kabila gani, lakini Mungu amekupa hilo jina. Please fanyika kuwa baraka mahali ambako Mungu amekuweka, fanyika kuwa baraka. Ruhusu vile ambavyo vinapaswa vipitie kwako, viruhusu viende tena mapema, usicheleweshe. Kuna mtu ambaye anazunguka na faili tu, ni bado tunalishughulikia, bado mchakato. Nini? Jina lako lina herufi ngapi? Kuandika pale kwenye karatasi, huyo mtu aende mahali ambako anapaswa kwenda. Ukafanye hivyo asubuhi ya leo. Wengine mnanisikia asubuhi hii huko ofisini, una vitu ambavyo umezuia. Umezuia watoto wa wajane, umezuia watu waliotoka nyumba zenye familia ya machozi, umezuia vitu vinakutesa. Asubuhi ya leo zile request zilizopo. Kuna wengine mnatakiwa kusaini tu watu walipwe. Makampuni leo yanafilisiwa benki, Watu wana riba, wana mikopo, kuna wafanyakazi hawana mishahara. Umekaa pale na hela za watu. Ni hicho kijina chako cha Kichaga au cha Kinyakyusa, si uandike hapo leo asubuhi, watu waende wakalipwe hela zao, watu wakapate kubarikiwa. Mungu amekupa jina, unasumbuka nalo la nini? Na usipofanya, Mungu anaweza kukunyang'anya masaa, yani dakika yoyote. Mungu anaweza akakuondolea hilo jina, na kwenye ukoo wako na kwenye uzao wako pasije pakatokea tena mtu mwenye jina la kusaini mahali, maana unabeba laana ya kivizazi. Ruhusu watu wapate haja zao kwa wakati. Sikiliza nikwambie, tofauti ya nzi na nyuki ni hii. Nyuki na nzi wote ni wadudu. Wote ni wadudu. Wote wana mabawa mawili na wanafanana, na wengine ni saizi moja. Hata kwa kilo ukiwapima ni saizi moja. Lakini nyuki haangalii madhaifu. Nyuki anazalisha asali. Ana productivity, anazalisha asali. Wanadamu wanakula, na asali ya nyuki hata haisindikwi kwenye viwanda, yenyewe tu ikitoka pale kwenye mzinga imeshakaa pale. Ukichukua keko kwenye chupa basi hata miaka inaweza ikakaa. Haihitaji hata chemical kuchanganya na machemical, never. Iko pale.
Asali ya nyuki. Kwa nini? Nyuki ameamua kuzalisha na kufanyika baraka kwa watu wengine. Nzi anaruka, anakula, lakini alichokihamua nzi ni kuzalisha kipindupindu. Kipindupindu. Kwa ningekuomba kama wewe ni mtu ambaye Mungu amekupa jina, zalisha asali watu wale. Wewe kama Mungu amekupa nafasi, sema asubuhi ya leo, naamua kuwa nyuki nizalishe asali watu wale. Ila duniani kuna wanadamu nzi vipindupindu. Yaani ukikaa mahali ni kupindua pindua namna hii. Na unajua ni kwa nini? Nyuki siku zote anahamua kukaa kwenye maua, a very fresh flower like this one. Nyuki ameamua kuishi hapo. Nzi ameamua kukaa kwenye mzoga tu. Kwa maana nyingine, huko maofisini kuna watu ambao hawaangalii mema ya watu, ila wanaangaliaga mabaya ya watu tu. Yaani ni mabaya, huyu ana mistake hii, huyu ana mistake hii. Yaani wewe kweli uko ofisini, huyo mtu anakosea tu kila siku. Hakuna mema yake. Ni kwa sababu wewe una roho ya nzi, umeamua kuchagua mzoga na mahali panaponuka. Kila mahali panaponuka na penye mzoga ndipo unapobaki. Lakini mtu aliye nyuki anatafuta, aliye na mindset ya nyuki anatafuta vile vitu vizuri, anampandisha cheo mwenzake, anampa nafasi ya kwenda kusoma, anamsemea mema, anatengeneza good recommendation, kwa sababu ana roho ya nyuki. Na mimi sijui asubuhi ya leo ofisini kwako na kwenye taasisi, yule bosi wako ukimwangalia ana mindset gani? Ya nzi, ya nyuki? Anaangalia madhaifu tu. Yaani nzi ukimleta hapa anatafuta mahali panaponuka ndio aende. Lakini ukimleta nyuki, nyuki anatafuta a very nice place, sweet, mahali pazuri, alafu anakaa hapa. Sasa nionyeshe product ya nzi ni kipindupindu na mauti na makaburi. Nionyeshe product, ukiniambia nikuonyeshe product ya nyuki, nitakuonyesha asali na faida za asali katika mwili wa mwanadamu. Nenda ukagoogle asubuhi ya leo uangalie. Alafu uangalie namna ambavyo nyuki ana maana kubwa sana na ana kumbukumbu katika maisha. Sasa nakuomba badilisha mindset yako, kwa sababu ukiwa na mindset ya nzi utazalisha kipindupindu, vifo vya halaiki pamoja na makaburi ya kutosha. Lakini ukiwa nyuki utaheshimika. Kwanza unakaa mahali pasafi. Yaani nyuki, yani hivi anaishi mahali kwenye maua ndiko anakokaa. Nyuki anaweza kuzalisha na akakumbukwa. Nzi anaweza kuishi popote, maanake kila mahali pana mzoga. Wakati mwingine nzi anaingia kwenye magari yetu hapa, ukimtoa nzi anaga njaa. Yaani ukimtoa hapo nje anatafuta jalala liko wapi, ana survive, ngoma inaendelea. Lakini nyuki amezalisha na nzi ni sifuri. Ninakuombea Mungu akufanye kuwa baraka. Chagua asubuhi ya leo ubarikiwe kiwango cha kuwa baraka. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya.